Karibu sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV, kipindi ni My Story His Glory. Mimi ni Nelly Princess na ni kipindi ambacho natumai kimekuwa kikikubariki wewe mtazamaji wangu. Hivyo basi hapa studio zetu za KNM TV tuko na mgeni ambaye ameweza kuwasili, ambaye ataweza kutupea testimony yake. Nilikwambia kwamba Mungu anapenda watu ambao wanatoa ushuhuda, na the moment umetoa ushuhuda, hivyo basi Mungu anaendelea kufanyia miracle zingine nyingi tena. Naweza kumpa fursa aweze kutumia majina yake kamili, ametoka wapi, alizaliwa wapi, kisha baadaye ndio tutaendelea na story yake. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, usiweze kubanduka. Wanakufahamu kama nani?
Majina yangu naitwa Mchungaji Rose Rono, nimeokoka na mpenda Yesu.
Je, Rose ni mzaliwa wa wapi?
Wa Nakuru na tumezaliwa 12,
Wewe ni mzaliwa wa ngapi?
third last kwetu, na tuko 9 wa wale wengine wako 3.
Kama mlizaliwa mkiwa 12, je, malezi ilikuwa vipi? Vile vile masomo ilikuwa vipi?
Malezi ilikuwa ngumu na pia familia haikuwa rahisi kutunzwa. Mama aliweza kugandamika sana na tukapitia ile changamoto yote ili tuweze kukua watu mpaka mahali tumefika.
Masomo yako ulianzia wapi na iliweza kufika hadi wapi?
Nilianza masomo yangu katika shule ambayo ilikuwa inaitwa Kamuronyo Primary School Nakuru. Then nikatoka hapo nikiwa class 3, nikachukuliwa na aunti yangu kwa ile hali haikuwa mzuri. Kanipeleka pale kwake, akaenda kuniendelesha masomo pale nikiwa class 3, nikimtunzia watoto kule mpaka darasa la 8.
Baada ya darasa la 8 hukuweza kuendelea na masomo yako.
Sikuweza kuendelea na masomo kwa sababu ya ile hali, nilirudi nyumbani na nyumbani hakukuwa na chochote kile. Na nafikiri katika nyumbani kwetu ni mimi peke yangu ndio nilifika class 8.
Je, uliporudi nyumbani, uliweza kufanya nini wakati huo ulikuwa umeshafika class 8?
Niliweza tu kutembea nikifanya hizo mavibarua na wenzangu, madada zangu, na tukawa tunatunza wale wengine wadogo juu mama sasa hakuwa anaweza pia wote. Na hiyo ndio maisha tulikuwa nayo tukiendelea nayo.
So vibarua ambayo mlikuwa mnaifanya ni kama
Ile ya kupimiwa mashamba mnalima, by saa 7 mnalipwa 100. Wakati huo ulikuwa unalipwa 100, shamba kubwa umelima the whole day na ni 100.
maisha yako yaliweza kubadilikia wapi?
Maisha iliweza kubadilikia baada ya kutoka nyumbani sasa na kukuja town kutafuta kazi ya maid, kutafuta kazi hata kama ni ya kibanda unafanya. Nikaweza kufanya ile ya maid, nikatoka hapo nikafanya ile ya vibanda, kufanyia watu kazi ile ya kuosha vyombo nini hivyo. Ndio maisha hapo ikaanza kubadilika wakati nilipatana na mume.
So, kabla hujaweza kupatana na mume, ni mambo kama gani ambayo uliweza, changamoto kama zipi ambazo uliweza kukutana?
Changamoto ilikuwa nyingi kwa sababu unaweza fanyia mtu kazi ya nyumba, mwingine afike jioni akufukuze aseme unataka kuchukua mume wake, anakufukuza masaa 7 ya usiku, hujui uende wapi na uko town na hujajua town vizuri. In fact kuna mara kadhaa nilifukuzwa usiku, na hata kuna siku nililala mahali tu, yani mahali mawe imewekwa ile ya kujenga nyumba, nikalala tu ndio ifike asubuhi niondoke. Kawa na changamoto mwingi sana katika maisha.
Kabla hujaokoka, unajua kuna watazamaji wengi sana ambao wanasema, ai, mimi kuna mambo ambayo nayafanya, sidhani kama Mungu ataweza kunisamehea. Je, kabla uokoke ni mambo kama gani ambayo ulikuwa unayafanya?
Mambo yenye nilikuwa nafanya ni mengi ambayo ilikuwa dhambi yenye ingehesabiwa haingeweza kusamehewa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu anasema hakuna dhambi yenye haiwezi samehea. Na yeye huwa anasamea na kusahau. So mtu asijaribu kusema ati hata hiyo yenye nimefanya Mungu hawezi nisamea. Lakini ni ile sasa umeshatoka katika ile dhambi alafu unarudi unasema acha nifanye hii, si Mungu atanisamea tu. Sio hivyo. Mungu anasamea na pia ukae katika njia za Mungu wale wanaotazama.
Ni mambo kama yepi ambayo ulikuwa unayafanya kabla hujaweza kuokoka?
Mambo ambayo nilikuwa nafanya kabla sijaokoka, mimi nilikuwa mtu wa hasira, kisirani, yani kuchapana na watu. Baada ya kuolewa nikatulia kidogo. Tena nilikuwa napenda, yani side yangu nilikuwa napenda kutembea na vijana, sikuwa napenda kutembea na wamama. Na ni kama ni tabia yangu nilizoea nikiwa mtoto. Juu ungenipata mahali kuna wamama ama kuna ukipata watoto wakicheza utanipata na vijana tunacheza. Ile mchezo ya vijana, si ya wamama. So nilikuja na hiyo tabia, na baadaye hata wakati nilipata mume na tu kuelewana, nikaweza kutafuta advice kutoka kwa wanaume.
Na wanaume ndio wakaanza kunipea advice na nikaingia kwa mitego nyingi. Shetani akaniingisha kwa hizo mitego na nikawa kabla sijaokoka sasa, na nikaona Mungu tena amenirejesha tu. Na Mungu ako na chance, anakupea another chance ukiwa unanyenyekea tu.
Unaposema kwamba ulikuwa mtu wa hasira, ni nini ambacho kiliweza kufanya ifikie mahali useme kwamba hii hasira haisaidii?
Wakati nilifika mahali nikaona hii hasira haisaidii, ni wakati nilifika gereza. Nikaona nimefanya mambo yote, hata gereza nilikuwa kisirani, singeambiwa kitu na mtu mpaka watu walikuwa wananiogopa kuni approach. Wakati nilienda na hasira, tena hii hasira ndio imenitoa kwangu, nikaenda nikapatana sasa na ile watu, na ndio hiyo hasira na kisirani ikanipeleka mahali pabaya. So wakati ilinifikisha kona, nikaona hasira haina chochote, hasira ni hasara, na ikaniletea hasara.
Ni nini kilichosababisha wewe kuingia gereza?
Kilichosababisha mimi kuingia gerezani ni wizi wa mabavu. Inaitwa robbery with violence, wale wajui, kwa wale watazamaji. Na ikaweza kufanyika na nikaingizwa, nikaenda jela.
Ni nini, ni incidents gani, ni nini ulikuwa unaiba ama mlikuwa wangapi ama ulishikwa peke yako?
Tulikuwa watu 6, wanaume 5, mimi ndio nilikuwa wa 6. Na hiyo wizi iliweza kufanyika na watu wakauawa. Na Mungu akanipea tu hii neema yenye niko nayo mpaka leo, nikaweza kuponya. Ili nipone, watu walipigwa marisasi wakakufa hapo hapo, na mimi pia nikapigwa risasi lakini sikuweza kukufa. Niko tu na injury ya hii mguu. Na Mungu ni mwaminifu. Alisema bado sijachoka na wewe, na nitakukamata tu hapa mpaka ujue mimi ndio nakutafuta.
Wakati ambapo ulikuwa unajiingiza katika robbery,
Nilikuwa na 29 years, 28.
ni wakati ulikuwa umeingia katika ndoa.
Ndio nilikuwa kwa ndoa. At the same time nika divert, nikaingia hiyo maneno.
Unapozungumzia kuhusu robbery na wale ambao mlikuwa nao, je, nini kilisababisha wewe uingie katika hii robbery?
Nilikuwa na mtoto alikuwa class 8 na nilikuwa na second born bado. Sasa mtoto alikuwa anamaliza class 8 ndio aende form 1. Na nikielezea mzee hasikii. Na kenye ilichangia zaidi ule mtoto, nilikuwa nataka aende shule mzuri. Na aende shule. Sasa nikimwambia mzee hasikii, mzee ako na wapangaji wa kando, hasikii, haelewi kabisa, nielewi. Sasa mpaka nikaamua hiyo kutoka na hasira. Nikatoka sasa nikaenda nikapata jamaa mwingine, kaongea naye. Sasa ule jamaa pia akani advise. Sasa tunaweza fanya hivi tupate pesa. Na nikamuuliza na mimi siwezi, akasema huwezi shikwa, wewe unaenda tu mahali unasema hivi na hivi na wewe unatoka. Lakini hiyo yenye tulienda kushikwa nayo sasa ilikuwa ya pesa na tulitoka tu wote, na hata hao akanihakikishia wewe huwezi shikwa. So venye mimi niliona mimi ni a lady, nikasema maybe ninaweza hurumiwa kweli, mimi siwezi shikwa. Lakini ikafanyika hiyo robbery na tukawacha hata kushikwa. Risasi zilikuwa zinamiminiwa watu. Si kushikwa tu. So wakati hao walipigwa risasi wakakufa, nilikuja kurealize walikufa, lakini mimi nikapigwa risasi ya mguu. Mimi hata nikafikiri nimekufa, lakini niliambia Mungu tu kitu moja, nilimwambia Mungu sikufi sahi. Miaka yangu haijatosha ya kukufa na sikufi, na saa hiyo niko nje, nimegongwa kabisa. Na Mungu akasikia akanihifadhi. So nashukuru Mungu.
Kabla hujaweza kufanya hii crime ambayo uliweza kupigwa risasi. Je, kabla ya hiyo kuna ingine ambayo ulikuwa umeweza kufanya ama ulikuwa umeweza kutekeleza alafu ikasucceed?
Wale watu walikuwa wanafanya aje? Juu unajua ni watu wa baba wakubwa. Watu hata wakubwa kabisa kwangu. Walikuwa wameniambia kama tukipata ploti mahali, naweza enda kusema hiyo ploti ni yetu na niliachiwa na mamangu. So naenda kujifanya ile ploti ni yetu, lakini wamefanya hiyo nini? Wametoa hizo vitu ya stakabadhi ya pale. So wewe ukikuja kama wewe ni mnunuzi, nikisha kukuweka kwa hiyo laini, wewe unaona ni ukweli. Ukishaona ni ukweli, si unakubaliana. So mimi nikitoka, wale ndio watakuja, watakuelezea. Na wakati tunaenda mpaka hiyo pesa inasainiwa. But mimi hao walikuwa wamefanya kwa muda, but mimi sikuwa nimefanya kwa muda. Na sasa ndio unajua tena wananinyanyasa juu wanaona sijui maneno. So wanaweza fanya hiyo kazi wapate pesa mzuri na mimi nipewe kama 10,000. Na 10,000 haisaidii kitu.
Nikaanza kufanya ati biashara ya kuuza kuku. Lakini kuku tena iko inaleta pesa. So nikaona ni kama nimefaulu, huyu mtoto anaweza enda shule. Na wale kumbe wananinyanyasa na mimi sijui anything. Na nikaona kama nimeanza kupata hii kidogo. Sasa kwa ile akili ya ile umama tu kidogo, nikasema wenye hata hakuna advice yenye anybody anaweza nipea ati nifanye hivi, nikaona si pesa inaweza naweza fanya fanya hivi pole pole. Juu ilikuwa mwezi wa 4 na mtoto alikuwa anafanya hiyo mwaka class 8. So nikasema mbele ifike next year si nitakuwa nimepata kakitu. So wakawa wakiwa na kazi imeshikana ndio wanani. Lakini that day waliniita tu twende, kuna safari tunaenda, na mimi nikakubali.
So hiyo ya kuuza mashamba mliuza kama ploti ngapi hivi na zika succeed?
Kama ploti 3.
Na zote walikuwa wanakupea 10,000.
Na zote walikuwa wananipea 10,000, saa zingine wananiambia hajapata pesa, wananiwekea kama 7,000. So unaona? Juu sasa wanajua mimi siwezi uliza kitu kingine.
Ni wizi gani ingine ili succeed apart from hiyo ya kuuza ploti?
Hakuna hii sasa ya pesa ilikuwa imesucceed juu tulikuwa tumechukua pesa milioni 10. Lakini hatukuweza kuchukua sasa, so unaona haikuwezekana juu tulipatikana.
Hii wizi ya kuiba, ya kuchukua kwenda kurob ndio mpate hizo milioni 10. Unajua sasa kuna watu wengi sana ambao wanashangaa, je, wezi huwa wanatumia strategy gani? Mlimeet mkaplan ama uliitwa tu ukaenda?
Wale walimeet ndio wakaniita tukameet town sasa juu wengi walikuwa wanatoka Nairobi. So wakaniita kama wameshakutana. So unaona sasa hawa ni wengi na ni wanaume. So unajua wananichukua kama niko weak. Sasa ni ile wakanipigia tu simu, tuko hivi tukutane Nakuru, tunakuja. Tukakuja tukakutana kesho, tukasema tunaenda Kericho. Hata mimi sikujua kama walikuwa na mabunduki, lakini nilionea bunduki kule Kericho. Juu ni kitu sikuwahi ona maisha yangu, yani hapa kwa mkono hivi. So na tukaondoka kweli. Na mimi nikajua kama ni kwenda kuchukua pesa na bado wananiconfuse, ni kuchukua tu pesa, hakuna kitu itafanyika. So mimi nikakubaliana tukaenda. Ukweli walichukua pesa, nikaona pesa wamechukua. Lakini ile sasa ile siku ya mwezi ya 40 ilipatikana. So maneno ikakuwa upside down.
Nini hii ambayo mlikuwa mnaenda kurob?
Ni pesa. Cash money, pesa.
Mlikuwa mnarob wapi?
Tulikuwa na rob Kericho.
Ama kwa bank ama kwa huyo mtu alikuwa anauza wholesale.
Kwa duka. Alikuwa anauza wholesale na ako na wholesale zingine.
So mkapanga safari mkaenda. So ni nini ulipoingia kwa hii duka, ni step gani ya kwanza ambayo ulifanya?
Mimi haswa si kuingia kwa duka, niliachwa kwa gari. Na wale venye walikuwa wanaingia, mimi nilisikia tu wakisema tunapangana. Mwingine akae kwa nje ya gate, nje ya mlango kabisa. Mwingine aingie mlango, aanze kuambia watu walale chini. Mwingine akipitaga mpaka mahali kuna manager, aweze kuchukua kifungu, manager afungue hiyo mahali wanaweka pesa na waweze kutoa pesa. Na kweli walimanage hivyo, wakatoka.
Polisi walitokea wakati upi?
Mahali walikuwa naiba, kulikuwa na bank pia. So kuna wale askari AP wanachungaga hapo hiyo line. Unaona? Na mahali tulikuwa haikukuwa mbali na Kenya Police pia. Ni town tu, lakini hiyo town ya Kericho ni ndogo. So wakati wali manage kuenda, ule mwenye alikuwa nje aliona huyu askari, na kumbe hata askari hana. Unajua askari sana wapendanage na mwizi. So vile alitoka, vile askari alikuja hivi, akafikiri ameshaambiwa kuna watu hapa. So yeye alishoot juu akaraise alarm. So askari ndio wakakuja. Akajua, oh, kumbe watu walikuwa naiba hapa. Sasa ile nini hiyo sauti ya bunduki ikaraise alarm. Watu wakatokelezea. So within a minute mbele watoke waingie kwa gari, wanipate kwa gari na waamushe gari ingine. Polisi walikuwa wanatufuata nyuma.
Ulikuwa umekaa mbele.
Nilikuwa nimekaa tu mbele. Mahali tulifika, juu hizi gari ni zile za kuhaya, so ilikuwa ndogo ndogo, si unaona? Na pale tunaenda ni rough road na ni mashamba. Tumejaribu kuingia ingia. Zile gari zikatoboka tank. Hawa ni kuchomoka wakiendaga. Sasa mimi mwanamke nitachomoka nikienda wapi? Na hata siwezi kutembea. So wakati nilitoka nje, niliona kama wanataka kuchoma hii gari, kitu ikaniambia nitoke nje. Juu wao wameenda kabisa. Sasa wanaenda wakibambana na polisi wanawafuata nyuma. So mi nikaamua kutoka juu niliona gari itachomwa. Wakati nilitoka hivi, polisi mmoja alikuja kama amenishoot.
Hapo ndio mguu wako ulipata injury.
Mguu yangu ilipata injury. Zilipigwa miguu zote mbili.
Wale ambao mlikuwa nao pale ndani walikuwa wanaume kama
Walikuwa 5, mi nilikuwa 6.
waliweza kuacha kwa gari na wakapotea.
Walipotea, walitoka mbio.
Walishikwa baadaye.
Walienda wakashikwa baadaye, sio hata kushikwa, walipigwa marisasi juu wale ile rainforce ya askari walikuwa wengi sana. Hawangewezana.
Na wakapigwa tu marisasi wakakufa hapo.
Kwa hiyo wewe ndio uliweza kusalia.
Mimi ndio niliweza kusalia. Baadaye nikakuja kuchukuliwa juu mimi nilipigwa saa 3 asubuhi hiyo risasi. Kashinda hapo mpaka saa 11. Baadaye DCI wakakuja kunichukua. Nikapelekwa mpaka police station and then nikapelekwa hospitali. But haikuwa rahisi. Walinifuata tu kabisa. Watu walinifuata kwa na mishale, but Mungu tu alinizuia tu.
Mbona hao watu ambao unasema walikuwa wanakufuata, walikuwa wanakufuata ukiwa hospitali
Walifuata hiyo gari ya polisi, angalau watu ya polisi walikuwa wamenificha. Ilibidi wanifunike na zile majacket zao chini. Angalau nilikuwa naumia, ninapiga nduru, lakini waliniambia tulia kabisa juu tutauawa. So wakati tulifika hapo, wakauliza polisi watu wezi wako wapi? Polisi akawadanganya wako nyuma. Na saa hiyo damu inamwagika kutoka huko na hawawezi ona hiyo damu. So tulipenya tu kupita hivi kukanyanga tu town Kericho. Nikakimbishwa hospitali, kukimbishwa hospitali, wakafika hospitali na mapanga na mishale. But wakati sasa niliingia theater, nikatoka theater, nilitolewa huko theater hata kama sijafufuka, nimefanywa tu hiyo first aid. Watu wamejaa huko mpaka tear gas ikatupwa. So walinitoa na mlango ya nyuma pia na wakanileta mpaka police station kama wajui gari ya polisi, juu walikuwa wanafuata gari ya polisi, nikawekwa kwa ambulance. So nikatransferiwa tu Nakuru.
ukiwa bado na hizo injuries?
Nilikuwa nasomewa kwa lori kama nimelala tu. Huko hakuna, unajua mwizi si amepanga kazi, sio ati hayuko normal. Sio ati anaenda kupimwa akili kama akili yake si, hapana. Nilianza tu kusomewa mashtaka kama siamuki. In fact nililala for 3 years down. Nikiangalia tu juu, nikikula kama naangalia juu. Na nilikuwa napelekwa hivyo koti na kusomewa hivyo na kurudishwa.
Je, familia yako walikuwa wanakuja kukuangalia?
Family walijaribu kunifuatilia lakini wakapotezwa kwanza. Nilipotezwa kwa majela kufichwa fichwa hivi. And then siku yenye ilitulia tulia hivi, tuseme my father akakuja kuniangalia angalia, and then akastuka sana akaenda akakufa. So my brother ndiye alikuwa anakuja kuniona. Na hao wengine wanakuja mara moja moja juu si watu wanajiweza.
Baba yako aliweza kuaga kwa sababu ya kushtuka.
Yes, alikuja kuniona akaona venye nabebwa na blanketi ndio niwekelewa hapo chini. Ndio sasa nimelala nimeangalia juu ndio aniite aniongeleshe. Akaniambia ni kama huponi. Nikamwambia napona. Akasema hapana, huponi. So wakaenda. Kurudi mara ya pili bado nabebwa tu vile vile. Akaenda akashindwa, akakufa.
Unajua unaposema kwamba ulikuwa unabebwa, wakati huo ulikuwa gereza ipi?
Ilikuwa Kericho. Ilikuwa gereza ya Kericho.
Na uliweza kukaa kwa muda upi ili mguu uweze kupona?
Ilichukua muda. Juu hata hii mguu haijapona vizuri. But mbele nikae chini kwanza. Hivyo venye nakwambia nilikuwa nalala nikiangalia juu nikikula hivyo for 3 years. So baadaye nikasikia nafuu kidogo nikaweza kukaa. Naweza kula hivi. Mimi sikuweza kuoga for 3 years.
Hiyo 3 years bado ulikuwa pale, ulikuwa nakuangalia.
Nilikuwa gereza. Msamaria mwema tu. Unaweza pata wafungwa wengine wazuri, wengine ni wabaya, wanasema huyu si aliiba pesa, si ajisaidia. Unaweza pata pia watu wenye wako wazuri tu na kusaidia na kuinua na kupanguza hivyo hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa KNM TV, hapa ni historia na tumefikia mahali ambapo ameweza kushikwa na kupelekwa kwa gerezani. So tutakaporudi, mpenzi mtazamaji, tutaweza kujua nini kiliweza kufanyika wakati ambapo mama amepelekwa gerezani. Sibanduke. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Kuna mgeni hapa studioni ambaye anaendelea kutupea stori yake na tumefikia mahali ambapo ameshikwa, amepelekwa gerezani, lakini bado ako na injury kwenye mguu wake. Je, nini kiliweza kufanyika wakati ambapo ulipata hii injury? Kulikuwa na wale ambao wanakusaidia pale gerezani?
Unapata wengine wako na roho safi wanaweza kukusaidia, wengine wanakuacha tu hapo. Kwa sababu ile kidonda ilikuwa kubwa sana, iliturn ikakuwa green. Kuna mtu anakushughulikia kama daktari hakuji, umeachwa pale.
Pale gerezani wanasema kwamba watu hupewa medication. Je, hakuna mtu ambaye alikuwa anashughulika na wewe?
Kwa kushughulika na mimi kwa sababu ni kama walikuwa wanasema huyu ni mhalifu, akufe. Nilikuwa nangojewa kukufa. Lakini Mungu alinirejesha tu akafunika hizo vidonda. Juu vidonda zilikuwa zimeturn zikakuwa green, zikatoa dudu. So mimi nikiwa uhai ni dudu zilitoka kwa mwili yangu. But Mungu aliweza kunifunika tena na kunitengeneza.
So ulipona baada ya muda upi?
Tuseme baada ya mwaka, baada ya kukaa mwezi moja na nusu nikielekea mwezi wa pili, Kuna daktari aliweza kutoka district ambao si askari jela. Akakuja akaniangalia akauliza, kwani mnataka kuua huyu mama amefanya nini kweli? Akaandika records, akaandika report, nikaweza kupelekwa hospitali referral Eldoret.
So baada ya muda huo wote ulitoka gerezani after muda upi?
Niliweza kukaa gereza nikamaliza miaka 5, nikafungwa. Nikafanya kesi miaka 5, nikafungwa. Life in prison, inaitwa death sentence. Yaani kifungo ya kinyongo. So nikaweza kuserve hiyo kifungo tena for another 5 years. Lakini Mungu mwenyewe tu, nikaanza tu kukaa na Mungu tu nikimwambia Mungu unifungue, ukose kunifungua, mimi nitakuhubiri tu hii jela mpaka siku yenye utakubali kunifungua ama siku yenye utasema bado sijatosha kutoka. Mimi nikawa naamini tu Mungu hivyo. One day one time Mungu tu akakuja na njia zake.
Ulipokuwa na hiyo kidonda cha kwa hizo miaka zote, for 3 years haukuweza kuoga hata.
Hata juu sasa nilikuwa nalala nikiangalia juu na hakuna mtu anaweza niosha. Na sasa mimi ndio huyu ni siwezi hata sasa ukilala ukiangalia juu hakuna venye mkono itamove. So niliweza kulala hivyo for 3 years mpaka nundu ikamea kwa mgongo. Lakini nashukuru Mungu ilikuja ikaisha peke yake.
Wow. Unaposema kwamba uliweza kupewa death sentence, ni nini kiliweza kufanyika ndio ukabadilishiwa?
Wakati nilifungwa kifungo ambao ilionekana nifungwe ni hiyo kwa sababu wanasema nilijihami ndio niende, ningemaliza watu wengine kwa ile exhibit ama ile polisi inafuata ile kitu ulikuwa nayo. So wakati wale walikufa, ile bunduki zote nililetewa kwa meza, ikawa ni mimi ndio nabeba hiyo mizigo yote. Kafika mahali nimefungwa hiyo death sentence, ambao kama kungekuwa na ile mashine ya zamani maybe ningekuwa nimenyongwa ama kumaliziwa tu hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ilikuja ikaondolewa. Na sasa ukifungwa death sentence unaishi tu maisha yako gerezani. Lakini one time, one day Mungu akanikumbuka tu na njia zake.
Wakati unamaanisha unaposema kuhusu death sentence, je, maisha yalikuwa vipi pale gerezani? Ama ulikuwa umewekwa kwa cube yako peke yako ama kulikuwa na wengine hapo ndani?
Maisha si rahisi ukiweka katika death sentence kwa sababu unafungiwa cube yako kwanza. Na nilikaa kwa cube peke yangu for 2 years. Pale unaletewa chakula, unasukumiwa, inafungwa. Jua hakuna kuona for 2 years. Na nikaishi kwa hiyo maisha tu na nikiwa ninamlilia Mungu. Siku moja wakati Kibaki aliingia katika kiti akasema tuweke kwa live. Live ni kama tu hujatolewa chochote, lakini upunguziwe ile kifungo kidogo, ukae na wengine, uintermingle na wengine. So nikasikia at least kama naweza kuwa na watu wengine.
Na hapo ulianza kuhubiri Injili.
Hapo nilianza kuhubiri injili ndio nikapata watu vizuri, kupenya, kupata watu. Na pale nilikuwa naomba kabisa mpaka Mungu mwenyewe anashuka, na nikaweza kuombea watu kabisa mpaka maaskari wenyewe. Na wakakubali Yesu.
Na wakati huo bado mguu unaendelea kupona.
Mguu inaendelea kupona na chechemea tu. Niliweza after kukati chini nikaanza kusimama, nikatengenezewa zile crutches, nikaanza kutembea nao, lakini nilikuwa nimewekewa ile aerial mguu. Unajua hiyo? Sasa nikaanza kutembea na hiyo tu nikihubiri, nikihubiri mpaka nikaacha, nikapata moja. Nikaanza kutembea, nilikuwa naambia Mungu sitaki hizi vitu, nataka kutembea. Na nikatembea.
Wakati ambapo ulikuwa pale prison, kuna wale jamii ambao walikuwa wanakuja kuangalia?
Mimi in fact my family waliniacha kabisa na nikawa sina mtu ya kuniona. Na jela usipokuwa na sabuni, tissue, slippers, utakaa tu kitu mbaya. Lakini kwa ile neema ambayo Mungu alinipa mahali pale, watu walikuwa wanakuja from nowhere, mimi siwajui, hata wachungaji wanaingia tu. Kabla hawajatoka tu wananitoa katikati ya watu. Tunataka ule mama. Wananiongelesha, wananiuliza 1 2 3 and then wanaambia welfare tumeacha 1000 hapo ya Rose. Mnunulie sabuni. So niliishi na hiyo neema tu.
Tuzungumze kidogo kuhusu baada ya wewe kumaliza kifungo chako. Ulikaa gerezani miaka ngapi kwanza?
Nilikaa miaka 10 gerezani pasipo kuona watoto. Niliacha mtoto wa mdogo, niko na watoto 4 na mjukuu mmoja. Niliacha mtoto mdogo akiwa na miaka 3. So nilikuja akiwa na 13 years, anafanya class 8. Na nilipotoka nikawapata. Na nikakuja nikafika nyumbani. Wakati nilitoka gereza, ninashukuru ile neema bado ilikuwa inatembea na mimi. So wakati nilitoka, mkubwa hakutaka nitoke tu hivyo. Nilifanyiwa sherehe, nikaletwa na gari ya jela, wakaninunulia kitanda, mattress, vitu ya kuanzia nyumba.
Na askari wakakuja, wakati niliendelea kufanya tu huduma huko, walikuja tu wakanipenda wenyewe. Wakuona sasa kama kitu mbaya. Yaani walianza kuona yule Yesu ndani, wakuweza kuona uniform wala kifungo ama nini. Nikakaa free kabisa kama wengine. And then nikafanya huduma na nikatoka. Wakati nilitoka hawakutaka nitoke hivyo. Mtu alikuwa anatoa kikombe, kichungi hivyo. Na wakajaa kwa gari ile yao, ile lori kubwa. Wamejaa ndani, mkubwa akanitafutia gari ndogo, nikapita gari ndogo. So nilitembea kama mfalme bado. Nikikuja kwetu na nikafika kwetu na wakasema hatutakaa, tukakula tu kwetu na wakanipeleka mahali walikuwa wameagiza mtu atafute nyumba kule Lanet. Mahali nilianza maisha, wakanilipia nyumba 3 months.
Je, unajutia matendo ambayo uliweza kuyafanya hapo awali ndio uende jela?
Huwa nasema sijuti kwa sababu kuenda jela ni kama kulikuwa kusudi ya Mungu. Juu ninajua andiko linasema kila jambo linatendeka kwa wema wake. Maybe ningekuwa nje singeweza kutambua huyu Yesu. Naye Yesu akasema kuna mahali nitakuweka, nitakuhifadhi tu kwa miaka fulani. Ikiisha nitakutoa huko ukiwa sasa unanitumikia. So sijuti.
Je, unajutia kuokoka?
Hapana, sijuti kuokoka. Kuokoka nimeona mambo mengi. Na hivi sasa hata nifike hapa ni kwa sababu ya wokovu. Singefika mahali hapa. Na nimekutana na watu wengi kwa sababu ya wokovu, si kwa sababu ya uhalifu. Uhalifu haikupeleki mahali, lakini ukiokoka kuna vitu Mungu anaifungua tu peke yake. Nimeona Mungu akifanya mambo mengi.
Na kuna wamama wengi sana ambao wanasema labda muda wangu hujafika, ama kuna watu wengi sana ambao wanasema muda wangu hujafika wa kuokoka. Unaweza waambia vipi?
Mimi naweza sema wale watazamaji ambayo wanasema muda haijafika, tafadhali tu ujipange mapema, kwa sababu Mungu huenda wewe ni mbegu ya Mungu na utaki kutumikia Mungu. Kuna mali anakushika na anakuweka huko, na utajua siku hiyo utasema I wish I knew, ningeenda tu mwenyewe na nitumikie Mungu na nikuwe tu na serve Mungu. Ati Mungu anakushika na net, ako na net yake. Lakini ukikubaliana na usingoje ufikishe mwisho. Kuna vile Mungu anadiliki na mtu. Usiseme ni shetani amefanya hii. Kuna wakati Mungu anadili na wewe juu usikii, anaachilia kiboko kama yenye aliachilia Wanaisraeli. So kabla hujafikishwa pale kona, kama Rose, tafuta Mungu mapema.
Tuzungumzie kuhusu jamii. Kuna jamii ambayo ukitoka jela society haikukubali huku nje. Je, baada ya wewe kutoka jela watu walikuchukulia vipi?
Bado kuna hiyo stigma kwa sababu hata ukienda mahali unaweza sema wakati Saulo aliambiwa atoke aende na akaanza kuhubiri, watu wengi walikuwa wanasimama wanasema, "Ah, hapana, huyu mtu si alikuwa anaua watu juzi." So bado kuna kuwaga na hiyo hali, but mi naambia Mungu tu kukuwe na hali yoyote, I don't care, nitasonga tu na Injili.
Ukiwa pale jela, tulikuwa tunazungumzia kidogo kuhusu hasira. Je, ni mambo kama yapi ambayo uliyafanya ndio ukaweza kujutia?
Pale jela nilikuwa naweza fanya hata watu wa riot jela mzima. Siamoke, lakini naweza fanya watu wa riot jela mzima. Na unajua jela wanapendaga ile amani juu unajua wafungwa wakiriot, unajua wanaweza toroka. So nilikuwa napenda kukua tu kisirani, yani kurevenge. Askari wakituambia hii, mimi nafanya hii opposite. Na nilikuwa ule mtu mwenye nikisema kitu watu wanasikia. Niko na hiyo spirit. So nikisema tuna divert hapa watu wote watasikia.
Safari yako imekuwa vipi ya wokovu?
Ai, iko na challenges, lakini kupitia kwa hiyo challenges bado najitia nguvu. Na hakuna safari ya wokovu yenye unataka ikae yenyewe. Ndio wewe urelax. Ukikaa tu soft, hapo hakuna wokovu. Lazima ugongo wa mwisho kwa darasa ndio uendelee kushika vizuri. So nimepitia yote lakini bado nimesimama, tunaambia Mungu nimesimama na wewe.
Kuna watu wengi sana ambao hawajui reaction ya risasi ni vipi. Je, ulipopigwa risasi kwenye mguu, ni nini ulihisi?
Ukipigwa risasi kwenye mguu hata usikii kwanza juu inapita spidi. So hata usikii uchungu. Lakini baada ya siku 2 sasa ndio unasikia kumbe kuna kitu ilipita hapa, kuna kitu. But hiyo unakufa ganzi kabisa. Mwingine hata nazirai hajui, lakini mimi sikuzirai wakati nilipigwa risasi. Nilikaa tu hivyo hivyo, sijui juu nilikuwa kichwa ngumu zaidi ama nilisikia aje, sielewi vizuri. But mtu akipigwa risasi ni kama anazirai kwanza ndio arudi baadaye. Lakini mimi nilikuwa nafahamu kabisa, hata niliona mwenye alikuwa ananipiga risasi. Nikianguka nilijiona. Juu hiyo risasi ukipigwa ukiwa mbali lazima ikutupe mahali somewhere kama hapa juu ndio urudi chini.
Inakugonga, inakurusha juu na ukarudi chini.
Juu, yes. Na hiyo force
So wakati huo risasi ikiingia hata uchuno mwili ushakufa ganzi.
mwili imeshakufa ganzi, hata ukatekatwe hapo utakufa tu ukikatakatwa, lakini usikii uchungu.
Alafu tena ni nini ilisababisha mguu uweze kufura kabisa?
Hii mguu iligongwa bone hapa. Unaona hii bone ya kuchezesha hapa? So hiyo iligongwa. Hiyo bone ilikuwa imesongaga mpaka hapa. So mbele irudi ilirudi mpaka hapa, lakini ni kama haiko stable, maybe itapunguza hii, lakini imepunguka, ilikuwa kubwa zaidi. Alafu ile poison ya risasi inakaa ndani ya mguu.
Kuna vijana wengi sana ambao wanatazama na wamama wengi sana ambao wako na watoto, kwa sababu kile ambacho kilisababisha wewe uweze kuingia katika wizi, kwa sababu ulitaka mtoto wako asome shule nzuri. Unaweza waambia vipi?
Naweza waambia aje, kama ni wamama, tuache tamaa. Tuache tamaa kabisa. Hata ukose nini, Mungu anajua kila kitu. Na mfundishe watoto kama ni vijana, maisha ni fupi. Nimeona watu wengi usiseme ati huwezi shikwa. Unashikwa kabla hujafika hiyo age ya 18, kuna mahali wanapelekwa inaitwa juvenile. And then unatolewa hata kama ni mtoto wa miaka 9 hivi, wanakujaga koti. So vijana, huwa naenda shule sana kuzungumzia vijana. Usiseme wewe ni msichana ama kijana, na usiseme wewe ni msichana huwezi fanya makosa. Utashikwa na utapelekwa jela. Hata kuua tu mtu, kugonga tu mtu akaanguka. Ukiona makosa utoroke kabisa ukiwa kijana. Na nimeona vijana wakiletwa nikiwa jela. Na ninakuambia umepelekwa jela ukiwa na miaka 14. Na saa hii mtu ni mzee, hajawahi rudi. Maisha ilipotea, shule ilipotea, kila kitu ikapotea. Wewe ndio umekaa jela, unarudi ukiwa mzee, hata kwenyu hujui. So chunga sana, chunga hapo sana. Na wamama tuache tamaa, wababa pia wako. Tuache story mingi, tumtegemee tu Mungu. Kuna wakati ya Mungu. So naweza sema mbarikiwe.
Tuambie kidogo, kuna wale watu ambao wanajiuliza, je, jela inakaa aje? Wana hiyo clear picture. Je, jela si mahali pazuri? Nataka uwaambie, uwapee picture ya jela.
Jela si mahali pa kufurahia, my friend. Jela inakuwaga na cloud yake. Kuna wakati mnasema leo cloud ni green. So inakuwaga na weather yake. Ukiamka asubuhi mnaweza fungiwa ndani the whole day. Na hakuna mtu utamuuliza. Chakula ni chakula duni. Mboga haikatwi, sukuma inasindiliwa tu kwa moto, unapewa matawi moja na hiyo supu yenye imejazwa debe mbili na imewekwa chumvi. So sijui kama unaweza toboa kukunywa supu yenye imewekwa chumvi na sukuma moja unakula hivi na ugali yenye haijaiva na imepimwa na kikombe. So ninaonaga njaa inaletaga watu mbio jela mpaka wanafanya mambo yenye si mzuri. Unapata sasa hiyo maneno ya nitasema tu, lakini wanaanza maneno ile ya lesbian. Unapata wanaoana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya chakula ya njaa. Njaa inaweza kukupeleka mahali mbaya na ni mahali pachafu. Na jela usiwahi taka kufika jela. Afadhali ufike ukihubiri Injili, but usiwahi tamani kuingia gereza. Ni mahali pengine, ni another world, naweza sema hivyo. So chunga freedom yako sana. Freedom ni ya maana. Kama bado unaweza tembea hata ukarudi, chunga sana na umwambie Mungu akuchunge zaidi.
Amen, amen, amen. Wow, what a testimony. Asante sana Rose kwa kuja studio zetu za KNM TV. Naona neema imetosha. Mungu aendelee kubariki.
Imetosha kabisa. Amen.
Testimony yako ni nzuri zaidi na ninajua baada ya hii testimony comments zitakuwa nyingi tena zaidi.
Yes.
So asante sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV. Naona muda wetu umeweza kutupa kisogo. Mimi sina la ziada ila kusema shukran sana zaidi kwa kuweza kutazama kipindi hiki tangia tulipoanzia. My Story is Glory. Mimi ni Nelly Princess, hadi wakati mwingine ambapo tutaweza kuwa na mgeni mwingine ambaye ataweza kuja hapa studioni. Mungu aendelee kubariki. Usiweze kubadilisha channel ya KNM TV. Endelea kutazama runinga ya KNM TV kwa sababu tuko na vipindi vingine kemkem ambavyo Mungu ameweza kutusaidia na ameweza kutupa nguvu ya kuweza kutengeneza vipindi hivi. Basi kama uko pale nje na uko na testimony ambayo ungependa kushare nasi hapa ndani ya studio ya KNM TV, kuna nambari ambayo iko kwenye screen, unaweza kuipiga alafu mambo yote yataweza kuwa shwari. Bye bye. God bless you.